Huyu jamaa baada ya kutoka kazini, alipofika tu mlangoni kwake alimwaga gololi chini, na ili mradi mtu atakayekuja kwake basi asimpate kirahisi. Baada hapo akaweka bomu kwenye mlango wake, yani kila mtu atalifungua tu mlango basi alipuke hapo hapo. Unaambiwa huyu jamaa tujui ni nani, ila inachoonekana kwamba huyu jamaa anafanya mission ya hatari sana, na hata nyuma ya kichwa chake basi kuna barcode ambayo ukiskani unajua jina lake. Anachukua pisto zake, bastola zake anaziweka kwenye friji. Baada ya hapo anaenda zake kuoga. Unaambiwa ni muda wote anajilinda, na baada ya hapo akiingia kwenye kompyuta yake anaangalia mission ambayo amepewa. Alivyoangalia kwenye kompyuta yake akajikuta kwamba kuna mission amepewa. Huyu jamaa hajijui yeye ni nani, ila unaambiwa tangu utotoni alivyozaliwa alikuwa ametrainiwa au ameandaliwa kuja kuwa hitman, yani muuaji hatari sana. Sasa huyu jamaa akawa amekaa anaangalia mission zake za hatari. Kuna mission alipewa kwamba kuna kiongozi anatakiwa kammalize. Akaangalia kwa makini ile sura ya kiongozi akawa ameikalili, manake kesho yake mission inayofuata manake anatakiwa muangamize huyo kiongozi. Jamaa akafika zake kwenye misheni. Alipofika kwenye mission alikuwa amejipanga kisawasawa. Unaambiwa yule kiongozi anashuka tu kwenye gari lake, pale pale jamaa alimdungunyua, yani pale pale jamaa alimsambaratisha kiongozi. Na baada ya hapo jamaa akawa amemaliza misheni yake, akaweka pisto zake vizuri. Baada ya hapo akaondoka zake moja kwa moja bila mtu kumjua, akafika zake hadi airport ili kupanda ndege kurudi alipotoka. Unaambiwa message ikaingia kutoka kwenye simu yake kutoka kwenye chama chake kinachomtuma kazi, akaambiwa please call the office, yani itafute ofisi, pigie ofisi. Alivyoangalia kuhusu ofisi akaambiwa kuna mwanadada anatakiwa akamuue. Huyu mwanadada mwenyewe, huyu mwanadada ambaye anatakiwa amuue, unaambiwa katika uso wake ana tattoo fulani vya dragon. Jamaa alivyofika anataka kumuua mwanadada, unaambiwa tu jamaa mjui hata mdada, yani kufika tu katika eneo la tukio, yule mdada yule yule ambaye anatakiwa amuue akamwambia, yani akampa ishara ya macho kwamba jamaa anatakiwa akimbie, hayuko sehemu salama. Unajua mahitman wanawasiliana katika macho, akiangaliana tu mtu anapewa taarifa. Kumbe huyu jamaa alikuwa ni target tayari, yani kuna hitman mwingine alikuwa ameshategwa pale juu ili ammalize huyu jamaa. Baada ya kujua mchezo wote, jamaa alikimbia pale pale. Kumbe alikuwa ameandaliwa na yeye mwenyewe kifo chake, na yule mdada ambaye aliambiwa muue alikuwa tu ni danganya toto, na alikuwa ameandaliwa afe yeye. Jamaa anataka ajue ukweli wote, akaambiwa ukiuhalisia umefeli kwenye mission, mtu ambaye tulikutuma umuue umeshindwa kumuua, uona yuko hai hadi sasa hivi na bado anatoa speech, kwa hiyo umefeli, kwa hiyo wewe unatakiwa ufe. Jamaa baada ya kujua hiyo aliumia sana, na unaambiwa hapo hapo kumbe tayari alikuwa kashakiwa mtego, yani kumbe unaambiwa hapo tayari kashaandaliwa watu waje kummaliza. Jamaa na kuangalia angalia anashangaa, ehe, simu unaita. Baada hapo simu alivyopokea tu simu ikamwambia kimbia, tayari uko kwenye target, na hii simu ilikuwa inatokea kwa yule mdada. Unaambiwa baada ya jamaa kupokea simu tu akajua ehe, mambo sio sawa kabisa, hapa ni pa kukimbia. Jamaa baada hapo, kwa sababu kwenye mlango wake kashatega silaha zote, baada ya wale wanajeshi tu kwanza kukanyaga zile gololi, jamaa alikuwa kashajua ile kufungua mlango, alijua tu hapa patabutuka. Jamaa alikimbia moja kwa moja na kwenda kujirusha dirishani, na wale wanajeshi walivyofungua tu pale walilipuka, kuna bomu lilipuka, jamaa akajirusha nje. Alivyojirusha chini moja kwa moja, kumbe bado wanajeshi wanaenda kumfuatilia. Akaingia sehemu akaenda kutoa pisto zake mbili ambazo aliziweka kwenye friji. Unaambiwa ile wanajeshi wanakuja ile kumtafuta jamaa pale pale alilianzisha, na unaambiwa jamaa akaanza kukimbia ili mradi aweze kujiokoa. Huyu anaitwa Hitman. Na baada ya kukimbia sana, unaambiwa ile sehemu anakimbia anataka aruke aondoke, kumbe kuna jamaa mmoja alikuwa tayari kashamu approach ambaye yuko kwenye kikundi chake, akamwambia simama na kumaliza hapo hapo. Sasa jamaa alijua tayari mwisho wake. Kumbe kuna bahati mbaya, kuna mhudumu alikuwa anapita anavuta vitu, ile kuvuta vitu jamaa akaona ndio upenyo wake, akakimbia akajirusha kwenye maji na akamua moja kwa moja akamtafuta yule mwanamke. Bwana, kama unaitaka movie hii bwana, wewe tafuta movie inaitwa Hitman ujue kisa kizima. Je, huyu jamaa ni nani na kwa nini alikuwa anapewa mission za hatari? Mimi nafahamika kama Cruz Mastory. Usisahau kulike, comment and share, subscribe katika channel yetu.